Taharuki yatanda huku mwanasiasa maarufu wa Zanzibari awapiga vijembe CCM na Samia Suluhu akidai wamekiuka katiba yao, huku akifichua sababu hii nzito. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe kabla nikueleze sababu hizo. Hali ya kisiasa Zanzibari imetikiswa na mashambulizi makali ya kisiasa ya mwanasiasa mkongwe Ismail Jussa amekishutumu Chama cha Mapinduzi CCM kwa utovu wa nidhamu. Madai ya Jussa aliyoyatoa katika mkutano wa hadhara yalidai kuwa uongozi wa chama cha CCM umekiuka katiba yake, umevunja kanuni za maadili na kuacha misingi ya msingi. Hotuba yake ilitoa taswira ya uongozi uliotawaliwa na ubinafsi, uchu wa madaraka na ufisadi wa kimfumo, mchanganyiko anaodai umeidhuru Zanzibari na Tanzania kwa ujumla. Jussa alidai kuwa amekusanya ushahidi wa kina unaofichua kile anachoeleza kuwa ni kashfa 60 tofauti za ufisadi zinazohusisha vigogo katika serikali inayoongozwa na CCM. Aliahidi kufichua kesi hizo moja baada ya nyingine kwa malengo la kuwatahadharisha wananchi juu ya kile alichokiita mgogoro wa kiutawala unaojificha chini ya bendera ya amani na umoja. Kulingana na maelezo yake, kashfa hizo zinahusu sekta mbalimbali kutoka kwa miradi ya miundombinu hadi mikataba ya uwekezaji yenye shaka ama shauku, na kutoka kwa matumizi mabaya ya misaada ya kimataifa hadi usimamizi mbaya wa kifedha wakati wa janga. Miongoni mwa kesi alizozitaja Jussa ni pamoja na masuala ya ujenzi wa uwanja wa Amani, uboreshaji wa barabara ya uwanja wa ndege, ununuzi wa kivuko cha MV Mapinduzi ya pili na mkataba wenye utata wa uwekezaji wa visiwa kadhaa vidogo vya pwani ya Zanzibari. Alidai kuwa mikataba hii ilipitishwa haraka chini ya vifungu vya dharura ambavyo vilipuuza sheria ya ununuzi wa umma ambayo mara nyingi hunufaisha kampuni zilizo na rekodi mbaya za utendaji. Tuhuma hizo zikithibitika zitaashiria ukiukwaji mkubwa wa uwazi na uwajibikaji katika usimamizi wa rasilimali za umma. Moja ya madai ya mlipuko katika hotuba ya Jussa ilihusu madai ya matumizi mabaya ya shilingi bilioni 230 za Tanzania katika fedha za misaada ya COVID-19. Alishutumu serikali kwa kuelekeza rasilimali hizi mbali na malengo yao ya afya ya umma pamoja na uokoaji. Kulingana naye, unyanyasaji huu haukunyima tu raia huduma muhimu, lakini pia uliondoa imani ya umma katika jinsi misaada ya kimataifa inavyosimamiwa. Shutuma kama hiyo ina uwezo wa kuvutia hisia nje ya mipaka ya Zanzibari, hasa kutoka kwa wafadhili na washirika wa afya duniani. Jussa alijitetea kuwa CCM imebadilika kutoka chama cha ukombozi na kuwa taasisi iliyoota mizizi ya mafisadi. Alidai kuwa chama tawala kimechukua udhibiti wa taasisi za umma kwa utaratibu na kuwaweka watiifu katika nyadhifa muhimu katika sekta zote. Ripoti hii ya madai ya kujilimbikiza madaraka, alisema, imefanya iwe vigumu zaidi kwa sauti pinzani kupinga mfumo au kuuwajibisha na hivyo kupunguza nafasi ya uangalizi wa kidemokrasia katika utawala. Mpinzani huyo pia alishutumu serikali ya Zanzibari kwa kuongeza hatari kwa deni lake la umma. Alidai kati ya mwaka 2020 na 2024 mzigo wa deni ulipanda kutoka shilingi bilioni 153 hadi shilingi trilioni 1.3. Kwa maoni yake, ongezeko hili la kasi bila maelezo ya wazi ya jinsi fedha hizo zilivyotumika una hatari ya kuliingiza taifa katika mtego wa utegemezi wa kifedha na kuliweka kwenye huruma ya taasisi za fedha za kimataifa. Maelezo yake yalipendekeza kuwa mwelekeo huo wa fedha unaweza kudhoofisha mamlaka ya muda mrefu ya kiuchumi ya Zanzibari. Maoni ya Jussa yalitoa mwanga mkali kuhusu namna mikataba ya umma inavyodaiwa kutolewa. Alisema kuwa serikali imezidi kutumia masharti ya dharura ili kukwepa zabuni shindani, mara nyingi ikichagua kampuni zenye historia zenye kutiliwa shaka. Wakosoaji wameonya kwa muda mrefu kwamba vitendo kama hivyo hupunguza ushindani, huongeza gharama na kuondosha imani ya umma, wasiwasi ambao unawahusu wananchi wanaohisi kutengwa na maamuzi kuhusu jinsi rasilimali za umma zinavyosimamiwa. Kufuatia maelezo hayo ya Jussa huko Zanzibari, viongozi kadhaa wa CCM ngazi ya mikoa na wilaya waliingia kwenye mitandao ya kijamii na kutupilia mbali madai yake. Walimshutumu kuwa mwanasiasa ambaye ameishiwa na mawazo ya kujenga. Wakati makanusho hayo ama makanusho haya yalijaribu kupunguza shutuma hizo, pia yaliashiria uzito ambao chama tawala cha CCM kinaichukulia changamoto yake.
Kutokana na kasi na wingi wa majibu yao katika nyanja za umma. Cha kufurahisha ni kwamba hotuba ya Jussa inaonekana kugusa hisia kwa vijana kote Zanzibari na Tanzania bara. Wengi wameanza kuhoji waziwazi hatima ya fedha za umma na usiri unaozingira baadhi ya miradi ya serikali. Ongezeko hili la ushirikishwaji wa vijana lina uwezo wa kubadilisha mijadala ya kisiasa, kutambulisha kizazi kipya cha wapiga kura kwenye mbinu za uwajibikaji na utawala. Wachambuzi wa mambo wanaeleza kuwa madai ya Jussa, bila kujali uthibitisho wake, yanaweza kuvuruga usawa wa kisiasa Zanzibari. Madai kama haya yana uwezo wa kuhimiza vuguvugu la upinzani, kuongeza uchunguzi wa umma wa vitendo vya serikali na uwezekano wa kuathiri hisia za wapiga kura kabla ya chaguzi zijazo. Chama tawala sasa kinakabiliwa na changamoto mbili za kulinda rekodi yake huku kikidumisha umoja ndani ya safu zake. Iwapo Jussa atafuata ahadi yake ya kutoa ushahidi wa maandishi kwa kila kashfa 60 zinazodaiwa, misimamo ya kisiasa inaweza kuongezeka kwa kasi. Ufichuzi kama huo unaweza kuibua wito wa uchunguzi rasmi, kuzorotesha uhusiano kati ya matawi ya serikali na kuvuta hisia za mashirika ya uangalizi kwa CCM. Hii inaweza kumaanisha miezi kadhaa ya kujihami kisiasa, wakati ambapo inaweza kupendelea kulenga kuimarisha uungwaji mkono. Mtazamo wa umma unaweza kuwa mojawapo ya vipengele muhimu zaidi katika jinsi kipindi hiki kinavyoendelea. Katika mazingira ya kisiasa ambapo imani katika uongozi tayari ni tete, madai ya ufisadi yanaweza kuharibu haraka uaminifu wa walio madarakani. Nia ya wananchi kuamini au kutilia shaka madai ya Jussa itategemea jinsi pande zote mbili zinavyowasilisha masimulizi yao na kuyaunga mkono kwa uthibitisho unaoonekana. Vyombo vya habari na asasi za kiraia sasa ziko katika nafasi ya kuchukua jukumu muhimu. Wanahabari wanaweza kuona fursa ya kuchunguza na kuthibitisha baadhi ya madai hayo, huku makundi ya utetezi yanaweza kutumia muda huo kushinikiza kuwepo kwa uwazi zaidi katika shughuli za serikali. Mazingira haya, ingawa ni ya wasiwasi, yanaweza kuunda fursa kwa mifumo imara ya uangalizi katika mfumo wa utawala wa Zanzibari. Kiini chake mzozo kati ya Jussa na CCM pia ni vita juu ya simulizi za kisiasa, hasa wakati huu wa kampeni. Kwa chama tawala, changamoto iko katika kuonesha utulivu, mwendelezo na maendeleo, huku kikikabiliana na tuhuma zinazotisha uhalali wake. Kwa upande wa upinzani, lengo ni kujiweka kama mtoa taarifa na mtetezi wa maslahi ya umma mwenye uwezo wa kuwakusanya wananchi kuhusu madai ya mabadiliko. Kufaulu au kutofaulu kwa kila upande kutategemea sana jinsi masimulizi haya yatakavyoweza kuwahusu wapiga kura. Mtazamaji, ni hayo ambayo nimekuwa nimekuandalia sasa hivi, lakini kabla tutamatishe habari hizi, mwanzo ni kushukuru kwa kujiunga nami hadi tamati, na pia ni kuombe unijuze maoni yako upande wa comment section ama katika kijedwali hiko ambacho utaweza kutoa maoni yako. Ningependa kusikia maoni yako kuhusiana na madai haya ya mwanasiasa huyo mkongwe Ismail Jussa kutoka Zanzibari, na madai haya yake kwamba CCM ya Samia Suluhu imeweza kuvunja katiba yao wenyewe. Vilevile uweze kunijuza maoni yako kuhusiana na shutuma hizi za kashfa alizozitoa. Vilevile mtazamaji, na kukumbusha tena na tena kubonyeza alama ya like na ubonyeze neno subscribe chini ya video hii na alama hiyo ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuwa notified ama kujuzwa ama kupokea ujumbe kupitia simu yako kila wakati habari mpya zitaweza kuchipuka hapa Simulizi Media. Vilevile bonyeza box hicho kwenye screen yako kutakuelekeza katika video ama taarifa zetu mpya ambazo zinachipuka hivi punde.